Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa saa chache tu baada ya mahakama kuruhusu sasa kwamba Profesa Kithure Kindiki ataweza kuapishwa kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rais William Ruto ametoa agizo kwamba sasa yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, atakuwa anashikilia wadhifa wa waziri wa usalama, na ambapo sasa baada ya Profesa Kithure Kindiki kuweza kuapishwa rasmi siku ya kesho, basi Musalia Mudavadi atakuwa anashikilia wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani, ambapo ikumbuke kwamba Profesa Kithure Kindiki alikuwa ameshikilia wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani, lakini sasa kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Ruto ameweza kumwagiza yule ambaye ni waziri wa masuala ya nje ya nchi, anamzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, aweze kushikilia kwa muda tu wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani, na ambapo Wakenya wanasubiri waone kwamba Ruto atakuwa anamteua nani ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki. Lakini taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Musalia Mudavadi atashikilia kwa muda tu wakati ambapo Ruto anaendelea kutafuta waziri mwingine wa usalama kuweza kushikilia nafasi ya Profesa Kithure Kindiki. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Na je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki wakati ambapo ameweza kuteuliwa rasmi kama naibu wa rais hapa nchini Kenya? Na baadhi tu ya majina ambayo yamependekezwa kwamba huenda viongozi hao wakaweza kupewa nafasi ya Kindiki ni akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Junet Mohamed, na vile vile tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, vile vile jina lake liliweza kupendekezwa kwenye orodha hiyo ya kuweza kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki. Lakini kwa maoni yako, je, unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki kwenye nafasi hiyo ya waziri wa usalama wa ndani?